Nasoro Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Upo vizuri kabisa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri na nimeamka salama, na Mwenyezi Mungu tunamshukuru. Leo hali ya hewa ipo vizuri, haina jua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tushukuru kwa yote kuungana na watazamaji wetu wa Bongo Headlines. Hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Nasoro leo anatema ngenga hapa. Nasoro bwana, kuna mengi sana yanazuka kwa kipindi hiki ambacho ligi zimesimama kwa ajili ya kupisha ile FIFA break au FIFA series. Nasoro, kubwa ambalo limeibuka siku za hivi karibuni ni mara baada ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kuvurugana kidogo, hasa huku kwenye majukwaa ya kimtandao. Mikoi Kisugu kazungumza ya kwamba inabidi watoke viongozi wao, yani mwenyekiti wa bodi pamoja na mwenyekiti wa klabu yao Murtaza Ali Mangungu, waseme nini muafaka wa kadi za wanachama, nini muafaka wa kadi za matawi ambao walikuwa wanasema mwezi wa tatu zitakuwa ni tamati yake, lakini mpaka hivi sasa mambo ni kimya, haijulikani ipi mbivu ipi mbichi. Nasoro Yanga, wewe ni mmoja kati ya shabiki wa Young Africans ambaye ulikuwa unazungumza sana kuhusiana na Simba. Kwa nini wao hawazungumzi ya kwao, wanazungumza ya kwetu? Tumeona wanazungumza ya kwao na wanasema nyie ndo mnawapiga shoti.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kunilinda. Kauli zangu nazozitoaga sasa mashabiki wa Simba wengine zinaingia akilini. She wangu kutumia media yenu, mimi nilikuwa naongea mashabiki wa Simba akili zao zimeganda. Wanadanganywa kila siku, kadi za wanachama zinatoka, kutoka hazitoki. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa shahidi. Hila mtu yulomuingia klini na alielewa kitu gani Nasoro Yanga anazungumza, Mikoi Kisugu namshukuru sana. Katika mashabiki wa Simba aliozinduka kutoka usingizini, basi Mikoi Kisugu. Nimemsikia analalamika na anataka uongozi watoke waseme kadi zao. Yupo sahihi na ana haki, kwa sababu washadanganywa. Waliambiwa tarehe 27 mwezi wa 3 kadi za wanachama zitatoka. Sio mpaka leo tunaongea mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 tarehe 30. Maana tukifika kesho tunagonga mwezi wa 6. Sio leo tayari miezi mitatu. Hakuna kadi inazungumziwa, hakuna chochote. She wangu, ukitaka kujua viongozi wa Simba waongo, wanawaburuza mashabiki wa Simba, basi kwenye haya. Waliposema mwezi wa 3 tarehe 27, ilipofika tarehe 27 walikuja na mpya. Waliwaambia tulieni, tunaanza kufungua matawi.
Kabisa.
Au kumbuki hilo? Sasa mwenye akili timamu unaweza ukajiuliza kati ya mwanachama na tawi linaanza nini?
Kumbuka vizuri.
Hapa ndo mashabiki wa Simba ilibidi waende kujiuliza. Ila Mikoi Kisugu namshukuru. Kitu ninachokiongeaga mimi kaenda kukiongea kama wana Simba. Kwa sababu ujue mtani ndo anaongea ukweli. Haiwezekani mpaka leo mkutano wa Simba ukienda wanaingia wazee watupu. Na wazee hawezi kuchangia mada. Akikali sali moja mzee kasinzia kalala. Akiamka atagonga meza tumake kapitisha. Na 99% viongozi wa Simba wanawakataa vijana kwa sababu vijana sasa hivi wana utandawazi. Vijana watakuja kuuliza maswali. Na ndio maana vijana wanakataliwa kwenye kuwa wanachama Simba. 99% vijana wa Simba wamepewa kadi za ushabiki.
Hawana kadi za wanachama.
Kadi ya Simba mpaka leo kufunika na kufunua. Sasa kama Mnandi anamponda Kisugu, anakuambia wao wanahitaji ubingwa, si ndio?
Wa focus na ubingwa, waachane na mambo hayo kwanza.
Wa focus na ubingwa. Unaweza kufocus na ubingwa na huku una focus na nini? Na kadi. Nenda kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika wanataka ubingwa, hawataki?
Wanahitaji ubingwa.
Wanataka ubingwa Yanga Afrika. Leo hii Yanga Afrika ukienda Jangwani unakuwa mwanachama huyu.
Unakuwa mwanachama.
Kwa hiyo wanakosea nini? Mnandi mara ya kwanza nilikuwa namuona mtu mwenye akili na anatetea haki. Leo hii naye kashakuwa anapokea bahasha akabadilika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama hujaongea ukweli kwenye vilabu hivi, hauwezi kupata maendeleo ya vilabu. Simba mara ya mwisho kadi za wanachama alitoa dalali. Sawa? Tokea dalali aongoze huu mwaka wangapi?
Miaka mingi ishapita.
Sawa, inafika miaka 30.
Umri wa mtu mzima kaoa.
Sasa kama unafika miaka 30, kwa hiyo maana huwezi kupata kijana kuanzia miaka 30 mpaka 25 mwenye kadi ya Simba. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapa Kisugu Mikoi, mimi najua hapa Kisugu atachukiwa na wengi. Si ushaelewa? Kwa sababu ujue kwenye vilabu hivi Msema ukweli huwa hatakiwi. Kisugu kaongea ukweli. Ila kuna baadhi hao mashabiki hawana kadi, watambeza kauli aliongea. Kwa sababu nini? Kisugu kila siku anatetea nini? Klabu. Ila Kisugu anapigiwa simu na mashabiki. Wanauliza mbona mwezi wa tatu umepita kadi hakuna? Yeye atawajibu nini mashabiki? Lazima aongee, mashabiki wajue, na yeye kaenda kuwauliza nani viongozi wa Simba. Sasa Mnandi anacholalamika Kisugu kuongea nini? Mnandi inabidi atoke na yeye aombe mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba waje kuwaeleza vizuri kadi za wanachama ziko wapi. Haiwezekani klabu ya wanachama miaka 30 hujaingiza mwanachama mpya, haipo duniani. Na hii kikubwa Simba sio kama viongozi hawataki kusajili wanachama. Viongozi wanataka kusajili wanachama, hiyo mwekezaji wao ndo mwenye shida.
Yaani unamzungumzia Mohamed Dewji.
Mimi namzungumzia Kanjibai, simzungumzii wewe, unamzungumzia wewe.
Sasa mwekezaji wa Simba ni nani?
Mimi namzungumzia Kanjibai.
Lakini Kisugu alibainisha ya kwamba sawa Nasoro.
Mimi namzungumzia Kanjibai. Kanjibai hataki mwanachama mpya kwa sababu anajua sasa hivi ukisema leo Simba kwa mfano leo ndo atangaze tunaanza kuzindua watu waandikishwe wanachama wapya, shehe wangu, vijana wengi wataenda kuchukua kadi. Sasa kwenye mkutano vijana huwa wanapenda kuuliza maswali. Hapo ndipo viongozi wa Simba wanaogopa kuingiza wanachama kwa sababu wanaogopa kuwa wana madudu mengi. Wanachama vijana, kama mkutano uliopita ule ukawafunikia uzime taa, ukiwasha mkutano umefungwa, mwanachama kijana utoki. Kwa vile wazee, ndio maana pale ulimuona mzee mwenzangu alitoka. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba wanaotaka haki waungane na Kisugu.
Lakini wanasema nyie ndo mnawapigisha shoti.
Sisi hatupigishi shoti. Shehe wangu mtani anaongeaga ukweli. Hili swala mimi ujue ndo naliongeaga sana. Susha, hili swala mimi niliongea sana hili swala mpaka mwenyekiti wao wa bodi alitoka akasema tutatoa kadi za wanachama, kweli tunachekwa. Ndo akaweka kikao kile. Maana bila mimi kile kikao asingekiweka.
Bila Nasoro.
Ya, kwani nani alikuwa anaongelea nani Simba wanachama? Si mimi. Kwa hiyo hata leo tukiongea, maana Simba wanachama wao hawafi na wala hawazeeki. Si wale wale. Kwa maana kadi za Simba mwisho alitoa mzee Dalali. Sasa Dalali mpaka leo inafika miaka 35 aliongoza Simba, haina mwanachama mpya. Kwa hiyo maana hawafi na wala hawazeeki. Sasa leo mwanachama akitoka akimuunga Nasoro mkono anachokiongea Nasoro po sahihi, huyo mwanachama anaonekana mnafiki na hatakiwi. Maana Kisugu sasa hivi hatakiwi tena.
Kisugu.
Hatakiwi tena.
Mwandamizi kabisa hiyo.
Kawasikilize Mnandi anavyoongea, kawasikilize mashabiki wa Simba wanaongea, tayari washamkataa. Yaani kutetea haki ya wote. Yaani kutetea haki ya wote imekuwa shida.
Lakini wao wanadai tu focus na ubingwa.
Kufocus na ubingwa, una uwezo huko una focus na ubingwa, huko wanachama wanakata kadi. Kwani wanachama wewe ukikatisha kadi za wanachama zinakuzuia kwenda kucheza mechi? She wangu, kaangalie mfumo aliouweka Yanga Africa Engineer Hersi.
Hazizui.
Ndio maana mimi kila siku nakwambia, unaona wewe nakwambia masiala. Engineer Hersi alichanganyisha akili za viongozi wa Simba wote. Ndio unapata akili ya Engineer Hersi mmoja.
Sio kama unawakosea heshima Nasoro.
Sio kosei. Ni ukweli naongea mimi. Engineer Hersi sio pale. Yanga na focus na ubingwa focus.
Ina focus.
Yanga inakatisha kadi za wanachama ikatisha.
Inakatisha mpaka hivi sasa.
Sasa wewe unamsikia mtu anakuambia hebu tuache kwamba tuchukue ubingwa. Kwa maana ukichukua ubingwa yani utaacha masuala ya wanachama, sawa? Mnachukua ubingwa. Au ubingwa mmekosa. Kwa hiyo ligi ikianza maana nyinyi hamtaki tena wanachama, mna focus na ubingwa. Nyinyi mna akili, mna matope.
Kwa hiyo yote yanaweza kufanyika pamoja.
Hayana shida, ndio maana kwa mashabiki wa Simba. Sawa, baadhi yao akili zao barafu. Mpaka leo nimeona mashabiki mwenye akili Kisugu peke yake.
Na mnazidi kuwapiga shoti.
Nimekwambia tena, mpaka leo nimeona shabiki mwenye akili Kisugu peke yake. Mimi ujue nampenda sana mtu aliyonyooka hivi. Si ushaelewa? Kwa mfano juzi mimi kuna watu wengine wamenipigia simu watu wa Yanga. Juzi mimi niliongea kutumia media moja sio yenu. Niliongea mimi kama Nasoro Yanga. Mimi wachezaji wa Yanga nawapenda. Ila mchezaji akitoka Simba akija Yanga mimi simpendi. Nina wasiwasi naye. Tukikutana kwenye dabi anaweza kufanya mambo yetu. Kuna mtu ananipigia, oh, wewe unavunja wachezaji. Mimi simwamini mchezaji akitoka Simba.
Sasa kwa hiyo mimi fikra zangu mimi tofauti na wewe. Si ushaelewa si? Ila mimi mpaka leo hii nazungumza kweli. Mimi mchezaji akitoka Simba akija Yanga, mimi kana Nasoro Yanga, simuamini.
Nasoro wanasema mnazidi kuwapigisha shoti hata kwenye ahadi za Jayrutty mnaonekana mkiziingilia pia.
Sisi hatuingilii, tunawakumbusha. Kwa sababu tunawakumbusha hivi, wao wanazikumbusha ahadi za Yanga na sisi tunawakumbusha wao ahadi zao. Si ushaelewa? Kwa sababu hivyo nikuulize, Jayrutty anavyoingia Simba tu anaingia mkataba. Sawa? Akawaambia atawatengenezea ofisi za kisasa. Si ushaelewa? Atawaletea na basi. Labda mimi nikuulize, mpaka leo ofisi za Simba ziko wapi?
Zilizojengwa na Jayrutty.
Hata kujengwa na Jayrutty tu. Nenda klabuni kwa Simba kama utakuta ofisi ya Simba.
Zipo Masaki.
Masaki. Kuna ofisi za Kanjibai unasema ofisi za Simba? Masaki wao wameegesha kwenye ofisi za Kanjibai. Yaani kwa mfano leo sisi tutoke tuende GSM pale Salamanda. GSM Salamanda, tuseme ofisi za Yanga zipo Salamanda. Utakuwa na akili timamu wewe au mweu? Ofisi za Yanga ukizitaka nenda makao makuu ya Yanga. Leo hii nenda South Africa. Kauliza mimi nataka ofisi ya Mamelodi Sundowns. Utapelekwa makao makuu ya Mamelodi Sundowns. Misri Yanga walienda kucheza kule, kama unakumbuka. Yanga walienda kwenye ofisi za nani? Za National, tulionyeshwa klabu yao na Yanga wameingia ndani. Haya leo kaja mzungu hapa ndo kadondoka hapa posta mpya. Anakuuliza baba, nipeleke kwenye ofisi za Simba, unampeleka wapi? Swali dogo wewe, si Masaki kuna ofisi ya Simba?
Utampeleka Masaki.
Simba klabu yake iko wapi?
Ipo Msimbazi.
Kwa nini usimpeleke Msimbazi? Kwa nini usimpeleke Msimbazi? Wao wanzao wanatengeneza ofisi, wao wanawapangisha mama ntilia auze chakula.
Nasoro.
Nenda pale juu kama yupo Mama Saidi anauza ubwabwa.
Yupo pale juu.
Kama hujamkuta Mama Saidi anauza ubwabwa njoo na kuga 20,000. Sasa twende Yanga Afrika. Mkutano wazee wa Yanga wakitaka kufanya mkutano wanafanya makao makuu ya Yanga Afrika. Wazee wa Simba wakitaka kufanya mkutano wanaenda kufanya baa. Hapo ndo kuna, ndio maana nikakwambia akili ya Engineer Hersi moja changanyisha viongozi wa Simba wote. Yaani viongozi wa Simba wote ukichanganyisha ndo akili ya Engineer Hersi mmoja na bado hawafikii. Engineer Hersi kaja akaitengeneza klabu ya Yanga Afrika. Kuna ofisi ya rais, kuna ofisi ya CEO, kuna ofisi ya msemaji, kuna ofisi sehemu za kutengeneza kadi, sawa? Kuna ofisi ya mratibu, kuna mapokezi, kuna store ya vikombe. Ah, Simba store ya vikombe wapi?
Kenda Masaki utaikuta hapa.
Sasa Masaki ndo kwenye klabu. Mazembe wamekuja kutoka Kongo. Kwa nini Yanga imepanda haraka kiwango? Yanga kwa nini inakatisha wanachama? Imekuja kujifunza. Ilienda nani? Salamanda.
Ilienda Jangwani kwenye ofisi za Young Africa.
Kwa nini ilienda kwenye ofisi za Yanga? Kwa hiyo leo Mamelodi amekuja hapa na kujifunza kwa Simba, wanaenda
Mwelekeo utakuwa ni Masaki.
Masaki ofisi za Simba.
Ofisi zilizopo.
Hapo ndipo kwenye shida. Ndio maana kila siku mimi nasemaje? Yaani Yanga usifananishe na Simba. Yanga mbingu na ardhi. Yaani Yanga wanavyoendeshwa tofauti na Simba. Wewe umeona hata kwenye mkutano wa Yanga, sisi tumeingia, tumeuliza maswali, tumejibiwa, mpaka rais anauliza kuna mtu mwenye swali? Hakuna. Si ushaelewa? Watu wamefunga mkutano, watu wanapiga picha na rais. Sasa nitajie Simba lini wamemaliza mkutano wamepiga picha na Mangungu? Nitajie, kila siku unasikia Mangungu kakimbia. Oh, Mangungu kateleza. Mkutano uishi. Hiyo ndo Simba.
Lakini Nasoro kwenye basi pale si wameambiwa liko njiani.
Basi tumeambiwa lipo bandarini huu mwezi wa 6. Ule uwanja wa Yanga sio unaosakama sakama. GSM kakasirika. GSM kwa taarifa na kugea kakasirika. Uwanja unaanza muda wote. Yaani haya maneno unachokonyoa. Unajua uzuri wa tajiri wetu sisi achelewe kukasirika. Hii na kugea ndani. Haya maneno anaongea jengi, sio nini, GSM kakasirika. Uwanja wa Yanga utaisha, basi la Simba bado halijafika.
Ah, Nasoro.
Nakwambia tena uwanja wa Yanga utaisha, basi la Simba litakuwa bado halijafika Dar es Salaam.
Hiyo bandari gani ilikuwa miaka yote hiyo?
Sasa wewe tutokeo umeambiwa basi lipo bandarini na picha ukaoneshwa.
Mpaka leo limefika.
Mpaka leo halijafika.
Sababu kila siku hao wanaposti tu lipo bandari, sijui bandari gani sijui. Kwa hiyo Simba washazoea kudanganywa. Kama atatoka mwenzao kuongea ukweli, basi wao hawamuelewi. She wangu, hata kwenye wachezaji hawa, hata kwenye hizi timu kucheza, kuna wachezaji wa wachambuzi, kuna wachezaji wa kucheza mpira. Kuna wachambuzi wakikaa kwenye media zao utasikia Allan Okello anafunga mechi ndogo. Si ushaelewa mpaka hapo? Tumwangalie Allan Okello dirisha dogo kaingia na kina nani? Hilo wachambuzi hawachambui hilo. Allan Okello, Yanga wamemsajili Allan Okello, Simba wamemsajili Luemba, wamemsajili Aura. Si ndio? Na kelele nyingi zilikuwepo. Haya nitajie Aura ana goli ngapi? Yeye si mchezaji wa mechi kubwa.
Position zao ni tofauti, ndio maana pengine hawalinganishwi.
Aja na masengapi? Halinganishwi.
Kwa sababu position zao ni tofauti eneo la kiwanja.
Eneo la kiwanja. Aura si anacheza winga. Kwa hiyo winga afungi.
Mpira wa kisasa anafunga hata winga.
Ana goli ngapi? Haya, kuna mtu Luemba tokeaje Simba kama Mutale. Yaani Luemba kama Mutale. Mutale kaja kwenye ardhi, kacheza ligi yetu mpaka kaondoka hana goli hata moja. Hii kaangalie, wachambuzi hawezi kuchambua huku. Mimi mtaalamu peke yangu wa kufuatilia ndio nitakugea madini haya. Mutale kacheza ligi yetu mpaka anaondoka hana goli hata moja. Na Luemba tokea amefika mpaka leo Tanzania hana goli hata moja. Hila wachambuzi hawaongei. Utasikia Okello anafunga mechi ndogo. Huyu Luemba mbona munzungumzii? Na habari ya chini. Yaani dirisha likifunguliwa Luemba anakatwa.
Kwa nini akatwe?
Luemba anakatwa kwa sababu kuna chuki kati ya wamtengenezaji jezi na anaodhamini klabu. Huyu mdhamini jezi alisema yeye ataleta mchezaji mmoja kwa gharama yoyote wanaotaka Simba. Ndio yule Luemba akamsajili. Sasa Luemba alicheza mechi moja na Yanga, alicheza vizuri, akamuumiza Jobu. Zikawa kelele mtaani, Luemba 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 Luemba. Jamaa akajua huyu nini na ikataje hii kelele hii. Akasimama na Elie Mpanzu, nimempa mkataba huyu. Luemba akapotea kwenye sahani. Na achezeshwi yule. Yule sio ajui. Yule hachezeshwi kwa sababu ataonekana Jayrutty kafanya vizuri kwenye usajili. Si ushaelewa si?
Kwa bado kuna sintofahamu ndani ya Simba.
Kuna chuki kati ya huyu na huyu. Wewe bwana Kanjibai anataka akae yeye tu, hataki sifa ya mtu mwingine.
Wana wanasema kama sasa hivi kuna utulivu.
Utulivu upatikane wapi? Luemba anacheza. Kama kuna utulivu, Luemba anacheza.
Anapata nafasi japo kwa dakika chache.
Luemba anapewa kwenda kuchelewesha muda. Zimeongezwa dakika 5, bado dakika 3 ndo anapewa nafasi. Na Luemba kama atabaki Simba njoni chape viboko 5.
Nasoro hiyo sikuachi.
Nakwambia Luemba akibaki Simba njoni chape viboko 5.
Mzima achapwe.
Hii mimi nakugea za ndani. Luemba anamwagwa.
Nasoro, tuavie kwenye taarifa nyingine ambayo tutakuwa ndo ya kumalizia. Haji Sunday Manara amechaguliwa kuwa msemaji wa timu zetu zote za taifa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Hivyo Haji Manara anaenda kuongeza kitu kwenye timu zetu za taifa kwa unavyotazama wewe.
Kwanza mimi fikira zangu tofauti na wenzangu. Sipingi uteuzi wake. Siupingi. Siushaelewa, siupingi uteuzi wake. Ila sijaelewa kati ya Haji na Ndimbo msemaji wa nani wa taifa. Si ushaelewa?
Haji Manara atakuwa yuko chini ya BMT, yani Baraza la Michezo Tanzania.
Ndio maana kwamba mimi sijaelewa kama mimi. Labda nitafahamishwa na siku zinavyokwenda, au wewe labda unaweza kunifahamisha. Sipingi uteuzi wake. Mimi siupingi. Kwa sababu kateuliwa na waziri wa michezo. Si ushaelewa? Hila sasa mimi sijui kazi ya Haji ni nini. Ningeambiwa mhamasishaji ningeelewa. Hilo ni mambo msemaji wa timu za taifa zote. Na wakati msemaji alikuwepo nani? Ndimbo.
Afisa habari Clifford Mario Ndimbo.
Mario Ndimbo. Kwa hiyo Ndimbo anaondoka, Ndimbo anabaki. Hapa ndio mimi sijaelewa.
Lakini Haji Manara alisema atafanya kazi kwa pamoja bila kuingiliana na Clifford Mario Ndimbo.
Sasa kazi pamoja hii ndio maana nikakwambia mimi sijaelewa, ndio nasubiri niende kuona. Ujue kila mtu ana uelewa wake. Mimi ujue muelewa mdogo, nimeishia darasa la 7. Sijui walioishia sekondari, chuo kikuu watanieleza, kwa sababu FIFA Wanakataza serikali kuingilia mpira. Si ushaelewa? Ndimbo jana nimemsikia kaongea Mr. Gamondi, kocha mkuu wa timu ya taifa. Ameongeza wachezaji hao wawili kutoka vijana. Kwa hiyo haja atakuja kuongea nini? Asalamu alaykum.
Shukrani.